Lakini bado nimeng'ang'aniwa mpaka ibada ikaisha, nikaenda nyumbani. Familia mwenzangu nikaanza kumwambia, lakini hali yangu sio nzuri, naumwa. Najisikia kwenye kifua kama kuna kitu kinanikaba. Ndani nikikaa naona nina banana. Nikasema nimepata unene gani wa kuwa na banana sebuleni? Nikalala. Ilipofika saa 9 na tabia ya kuomba, kujaribu kuinuka mwili wote unakataa. Nikasema hivi nimekuweje? Nikamwambia mwenzangu na banana. Una banana umefanyaje? Na banana. Basi ukakucha. Nikaanza kuomba mimi mwenyewe ile Jumatatu, sikutaka kumwambia mtu. Nikasema labda tu ni mambo ya kawaida. Lakini ilipofika hiyo Jumatatu usiku, hali ikakataa kabisa wapendwa. Nikaanza hivi, niende hospitali gani usiku hii? Na mwenzangu sasa akachanganyikiwa akasema kumbe unaumwa. Nikamwambia nakwambia na banana. Sasa ila asubuhi nikasema sasa niende hospitali, lakini akili kaja niseme kwanza madhabahuni, baba upo? Nipo. Unasemaje? Aisee, huku hali sio swali. Kwa kweli nina banana. Una banana nini? Ah, sasa nashindwa kupumua. Haya, njoo kanisani. Nikaenda hospitali, nilipopimwa basi nikamaliza, wakaandika vya kwao, nikaja kanisani. Nikafika kama saa 3. Wapendwa, siwezi kukaa kwenye kiti, nililala pale na mkeka. Walipoanza maombi mimi nimelala pale. Kwa kweli sijitambui. Naona mwili kama sio wa kwangu sasa. Lakini kilichotokea walipoanza maombi nikaombewa. Nikashangaa kwa kweli, shetani ndio maana nasemaga ni kikojozi. Yaani tunapoambiwa kwenye madhabahu haya, kama mtu hajatendewa anaona ni kitu cha kawaida tu. Lakini hapa kuna siri kubwa, Mungu mwenyewe yuko hapa. Mimi ninashangaa leo natembea najivuna hivi naongea. Nilikuwa yani hapa nilikuwa sitoi kama kuna kisu kinachoma humu. Lakini leo nasimama tena kwa mara nyingine, niko mzima wa afya njema. Aise, sijui niseme nini kilichoko, siri iliyoko hapa. Kumbe ni kutii tu. Ukitii tu tayari, ndio maana tunaambiwa utakula mema ya nchi. Ndio sasa hivi mimi naongea niko salama kwa sababu ya kutii.